TASAC kama shirika la wakala wa meli Tanzania, kwanza lina majukumu makubwa ya udhibiti wa masuala mazima ya usafiri, ulinzi na utunzaji wa mazingira. Na sambamba na hilo kuna idara maalum ambayo inaitwa idara ya usalama, ulinzi na utunzaji mazingira, ambayo katika idara hiyo shughuli nyingi zinafanyika ikiwepo masuala mazima ya usajili wa meli, lakini vile vile usimamizi wa masuala mazima ya mabaharia, kuanzia mafunzo ya mabaharia lakini mpaka utoaji vyeti vya mabaharia. Lakini vile vile tunaweza kuangalia jinsi gani ya uongozaji wa vyombo kwa usalama, meli zinapoingia na kutoka, pamoja na utunzaji wa mazingira. Siku ya Mabaharia Duniani ilianzishwa rasmi mwaka 2010 katika mkutano ambao ulikuwa unaendeshwa na shirika la bahari duniani IMO nchini Ufilipino katika ule jiji la Manila, ambapo pale ndio kwa umoja walianzisha kwamba siku ya mabaharia duniani iweze kuadhimishwa kwa lengo la kuweza kutambua mchango mkubwa wa mabaharia katika shughuli nzima ya usafirishaji kwa njia ya maji na kuzingatia mchango wao katika kukua kwa uchumi. Kama shirika tuna wajibu mkubwa sana kwa nchi katika kuadhimisha siku hii, kwa sababu ukiangalia Tanzania ni nchi ambayo imezungukwa na maji na vile vile tuna mabaharia wengi sana ambao tumewapa mafunzo na wako katika kazi. Katibu Mkuu wa Shirika la Bahari Duniani IMO anapenda kutoa salamu za pongezi kwa mabaharia wote duniani kwa kutambua mchango wao katika sekta hii ya usafirishaji kwa njia ya maji, ambao kwa namna moja imechangia pato la taifa na vile vile kukua kwa uchumi kwa juu zaidi. Na sekta ya mabaharia ni muhimu sana kwa sababu bila mabaharia hakuna aina zozote za mali ambazo zinaweza kuingia katika ujazo mkubwa. Tunapokea makontena, tunapokea magari, tunapokea vyakula, tunapokea mafuta. Hii yote ni kwa ajili ya kazi ambayo inafanyika kwa mabaharia. Lakini pia sambamba na hiyo, changamoto nyingi ambazo mabaharia wameweza kukumbana nazo wanapokuwa majini, wameweza kuvumilia yote ili kuhakikisha kwamba uchumi unaweza kuwa na biashara inaweza kuwa endelevu duniani nzima. Kwa hiyo kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Shirika la Bahari Duniani, naipenda pia nitoe salamu hizo za pongezi na shukrani na uvumilivu kwa mabaharia wote duniani na vile vile mabaharia ambao wako Tanzania waweze kupokea hizo salamu za shukrani. Kauli mbiu ya maadhimisho katika mwaka huu kwa lugha ya Kiingereza wanasema Navigating the Future, Safety First. Kwa Kiswahili tafsiri ambayo sio rasmi tunasema usafirishaji madhubuti, usalama kwanza. Hiyo ndio theme ambayo tutakuwa tunaitumia katika mwaka huu wote katika kuadhimisha mchango wa mabaharia katika siku hii ya mabaharia duniani. Maadhimisho haya yatafanyika kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka huu 2024 pale Bagamoyo. Na katika siku za awali kutakuwa na ufunguzi, lakini kutakuwa kuna mabanda ya kampuni mbalimbali ambao watakuwa wakifanya maonyesho hususan katika kazi ambazo mabaharia wanazokutana nazo wanapokuwa wanafanya kazi wanapokuwa melini. Kwa hiyo activity nyingi zitakuwa zikionyeshwa pale, changamoto ambazo wanakutana mabaharia, lakini vile vile wanapokuwa wanafanya shughuli za uokozi, wanapokuwa bandarini wakati wa kushusha mizigo na masuala mazima ya usafirishaji kwa ujumla. Navigating the future, safety first.